Lazima pia tuipe sifa kubwa ligi yetu, tuwape sifa pia Simba kwamba wakati huu ligi ya Tanzania haichukuliwi tena kama ligi ya kawaida.
Ndio.
Na ndio maana ulikuwa ukienda hata kusoma komenti za mashabiki wa Afrika Kusini wakati Lorenzo Cole ameiposti taarifa kwamba nyota huyu ametua Simba, ametambulishwa Simba, ulikuwa unaona hawashangai sana, lakini ingekuwa zamani labda ungekuta comment pale anasema Farmer League sijui nini nini, lakini wakati huu ligi ya Tanzania imeshakuwa na jina kubwa. Ni ligi ambayo imeshakuwa imejiuza nje huko, yani huko nje watu wanaifahamu sana ligi ya Tanzania na hasa klabu kama ya Simba.
Ndio.
Ndio.
Simba, yani kwa hizi timu za Tanzania, Simba ina brandi kubwa sana nje. Yani Simba ni timu maarufu sana huko nje.
Okay. Kwa hiyo maana yake hata huyu mchezaji hajaja kwa bahati mbaya, ni kutokana na ukubwa wa klabu ya Simba.
Yani ni sahihi, yani na heshima pia ya klabu ya Simba. Simba watu wanaweza kawa inaichukulia poa hapa ndani hapa kwa sababu wanaiona hivi na hivi, lakini wewe piga story na watu wa Nigeria, piga story na watu wa Afrika Kusini na nchi zingine nyingi.
Twapiga nayo picha. Ndio.
Yes, wanavyoizungumza Simba kule wanaizungumza kwa ukubwa sana. Yani inazungumzwa ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana. Na kitu ambacho Simba wamefanikiwa ni kutengeneza jina lao. Unajua kuwa mkubwa sana sio lazima ukawa unachukua makombe tu. Unaweza ukawa uchukui makombe, lakini kuna level, yani kuna level umeitengeneza ambayo watu wengine wakikuzungumza wanakuzungumza kwa ukubwa.